Nne nchini zinazoshuhudia ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya korona. Katibu wa Afya Susan Mochache anasema ili kukabiliana na hali hii, agizo la kuvaa maski litatekelezwa huku wanaopuuza hilo wakichukuliwa hatua. Alikuwa akizungumza katika hafla ya kuzindua kliniki tamba za kupima virusi vya korona nchini. Safi Godana Mamo anaarifu.
Huku taifa likiendelea kushuhudia kuongezeka kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19, serikali inasisitiza ni sharti watu waendelee kuvaa maski.
Uamue ya kwamba utakuwa na mask ama hutakuwa na mask, lakini ikifika pale ambapo tunaona wewe sasa umeanza kuwa danger to other people, hiyo ndio pahali sasa unaona tukitoa amri ingine.
Because it has been declared as a mandatory measure on the grounds of public health.
Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache anasema kwamba kaunti za Nairobi, Kiambu, Laikipia, Garissa, Machakos, Kajiado, Mombasa, Tana River zimeathirika na maambukizi mapya ya virusi hivyo, na anasisitiza umuhimu wa watu kupewa chanjo.
They are the top leading in terms of the burden of COVID as we speak today. And so I urge those counties to really go out of their way to accelerate vaccination.
Mochache alikuwa akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kliniki tamba zitakazotumika kutoa chanjo ya virusi vya korona haswa katika maeneo ambayo idadi ya waliopewa chanjo ingali chini. Ni mradi wa Wizara ya Afya kwa ushirikiano na shirika la Amref Health Africa na kampuni ya AstraZeneca. Kliniki hiyo tamba ni uvumbuzi wa kipekee duniani na inatumia miale ya jua. Gharama ikiwa shilingi milioni 25 kwa kliniki 10.
It is a real good innovation. You can actually call it a moving health facility.
Serikali inaweka juhudi za kuhakikisha kuwa watu wazima kote nchini wanapokea chanjo kufikia Desemba mwaka huu. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakati